Ndio, ukipita katika peji za Kafu, moja ya kundi ambalo wanaliposti sana ni kundi ambalo yupo Dar es Salaam Young Africans, kundi B, yeye Al Ahly, FAR Rabat pamoja na JS Kabylie. Kwa nini wanafanya hivyo? Hata wao wanaona kuna moto mkali sana katika kundi hili. Na hapo ndiko ambako tukapata taarifa nyingine nzuri kutoka kwa mabingwa watetezi wa ardhi ya Tanzania Dar es Salaam Young Africans inayomuhusu ambao ameithibitisha afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe kuhusiana na uzinduzi wa jezi zao mpya. Jezi gani? Zile ambazo watakwenda kuzitumia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka tarehe 21 kinanuka kule New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Yaliyomo yamo tutaiona. Pira la kisayansi dhidi ya pira la Waarabu kutoka kwake Pedro Goncalves. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Hasani Sadam. Ni wakati mwingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunakutana na wewe mtazamaji wa Dara Sports, tunakwenda kupeana taarifa nyingine nzuri ya kimichezo, lakini humu ndani hutotusikiliza sisi peke yake, utamsikiliza pia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe ambaye alizungumza na yeye ndo alitoa taarifa hiyo. Utapata kuisikia vizuri kwa masikio yako na kumtazama vizuri kwa macho yako. Naomba nikukaribishe ndani ya Dara Sports, lakini lazima niendelee kukumbusha kukupa taarifa nyingine nzuri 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 sana. Mashabiki wa Liverpool jana hakuwa na wakati mzuri, lakini walinipigia wanangu sana, wakaniambia bwana, sisi tumeenda zetu pale Tannice, kuna pool table moja tuliipeleka pale tukaibadilisha, jamaa akatupa pool table zingine nzuri za kisasa kabisa. Tuko tuna enjoy maisha, tumesahau kabisa nini ambacho tulifanywa pale katika uwanja wa Etihad, Haaland akitutesa kweli kweli. Nazungumza ya kwamba waendelea kuwatembelea Tannice, wanatengeneza pool table bora na za kisasa kabisa. Wamekuwa sehemu nzuri mno ya kutoa refreshment nzuri kwa vijana, kwa sababu chochote kizuri ambacho unataka kukifanya, kwa maana chochote ambacho wewe unataka kukifanya kwa sehemu ya refreshment, basi hakikisha ni kizuri na hakikupi stress. Haiwezi kuwa sehemu ya refreshment afu inaendelea kukupa stress, haiwezekani. Hiyo usikubaliana nao kabisa. Kwa hiyo kama unahitaji mchezo bora na ambao hauna stress, hauhitaji migongano mingi, ni pool table. Na pool table bora ni ile ambayo inatengenezwa na Tanax. Naomba nitumie wakati huu kuambia Dara Sports tuko tayari tena. Vipi mwaka kama una taarifa, yani naona una hema juu juu tu.
Kwa nataka yaani nilikuwa nakuemea, nataka nikuulize, kwa hiyo sisi ambao tulishinda,
Ah, wewe ni MA bwana.
haturuhusiwi kwenda tuliokunywa supu ya jogoo, haturuhusiwi kwenda tena hizi kuchukua pool table kwa ajili ya kucheza.
Ah. Sasa ulishinda hivi. Unajua mtu akiwa na furaha sana kuna muda anakuwa na akili yake inakuwa kama
Unaweza ukaitumia hata furaha yako katika kufanya kitu kizuri.
mimi nawajua mashabiki wa Man City. Ndio maana nikasema kwa mashabiki wa Liverpool, mashabiki wa Arsenal. Karibu ndani ya Dara Sports. Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe ametupa taarifa.
Naam, amekiri kuzindua kwa jezi watakazozitumia katika msimu wa kimataifa siku ya Jumatano.
Na ndicho ambacho tumekaa hapa tunataka kwenda siku, ndicho ambacho tunataka kwenda kukizungumza.
Ukizungumza. Naam.
Na mtazamaji wa Dara Sports atamsikiliza vizuri na kwa makini, lakini Ali Kamwe amezungumzia kuhusu kundi B. Yaani nimependa Ali Kamwe facial expression yake. Mtazamaji wa Dara Sports atamwangalia facial expression yake kipindi anaelezea kilichoko mbele yao, kwa maana ya mechi yao dhidi ya FAR Rabat.
Naam.
Yaani hata wao Young Africans naona wakikaa, yani huyu ni Ali Kamwe, sijajua kwa Engineer Hersi na viongozi wengine na wachezaji wote wa Young Africans wakikaa wakalitazama lile kundi, wanaona kama kuna mwaka ambao wana kazi kubwa ya kufanya, ijapokuwa inawezekana ni kuchomoka kwenye kundi B ambalo wamepangwa. Na ndiyo hapa naanza kuelewa kwa nini CAF wanaliposti posti sana ili kundi na linaonekana kama kundi la moto sana, yani ni unpredictable, kwa sababu ukimwangalia FAR Rabat ni timu ambayo ina zaidi ya appearance 13 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ni champions wa ligi ya mabingwa barani Afrika 1985, ni champion wa CAF Confederation 2005.
Lilikuwa ndio kwenye michuano ya klabu la Afrika. Afrika. Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Naam. Ndio.
Huyu unayemzungumza FAR Rabat, msimu uliopita yeye ndo aliongoza kundi mbele ya Mamelodi Sundowns.
FAR Rabat. Naam.
FAR Rabat huyu huyu na
Huyu huyu akaja kutolewa na Pyramid.
hakufungwa game yoyote kwenye kundi.
Naam.
Si tuko pamoja?
Ndio.
Alimaliza 1-1 kwa Madiba, game ya ile ya Mamelodi ilikuwa ngumu.
Ya Mamelodi.
Akaenda 1-1 kule nyumbani kwake Morocco.
Morocco.
Yani mbele ya Mamelodi ambaye aliingia finali, yeye ndo aliliongoza hilo kundi. Ametoka hapo akaenda robo finali akaondolewa na Pyramid.
Na Pyramids walifunga magoli mengi sana ile mechi.
Tena ni kwa sababu ya walifungwa goli 4-1 kule nchini Misri.
Naam. Naam.
Tena zaidi ya magoli mawili ilikuwa ni uzembe wao wenyewe kutokana na ule uanzishaji wao wa mpira nyuma.
Uzembe wao binafsi.
Unaweza ukasema pressure ya mchezo na vitu kama hivyo vikawagharimu, makosa ya wachezaji yakawagharimu, wakajikuta wameconcede magoli 4, lakini wakapata goli hili.
Naam. Magoli 1,
Wameenda Morocco wakachomoa 2, zikawa 3 3 4.
2, 3, 3 4, chuma moja anaenda.
Kwa hiyo inatafuta chuma moja tu, FAR Rabat anaenda nusu finali. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nzito sana inapofika swala la michuano ya klabu bingwa.
Naam. Na naikumbuka kwamba hiyo mechi Young Africans anahitaji, kwa sababu tulisema kampeni ya kimataifa haihitaji mambo mengi. Kampeni ya kimataifa inaanzia nyumbani kwako. Nyumbani kwako ndio hiyo New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Wanahitaji alama 3 kwa vyovyote vile. Yaani wanapenda, kuna kauli moja Ally Kamwe alisema chochote unachoweza kukifanya ili Yanga yako ishinde, hakikisha unakifanya.
Ishinde.
Ndio hiyo ambayo inahitajika katika mchezo dhidi ya FAR Rabat, kwa sababu wana uhitaji kwa vyovyote vile.
Yes, hakikisha nakifanya.
Ili kampeni yako ianze vizuri, lazima uhakikishe unashinda mechi zako za nyumbani, na mechi ya nyumbani ndio hapo machoni kwake.
Yes. Yeah, bwana mtazamaji wa Data Sports, naomba msikilize vizuri afisa habari na mawasiliano Bwana Ali Shabani Kamwe akitoa maelezo mazuri kuhusiana na uzinduzi wa jezi mpya za wananchi, lakini pia kuhusiana na nini ambacho kiko mbele yao. Mtazame vizuri Ally Kamwe, sura yake kuna kitu inazungumza.
Kule New Amaan Complex kule panafanyika mabalaa makubwa sana ndugu zanguni, panafanyika mabalaa makubwa sana. Tulichokifanya sisi tumefikiria mbali, ndio maana tumekwenda New Amaan Complex, na umekuita vizuri ndugu yangu, kule ni eneo la mateso na mtakwenda kushuhudia, wala msiwe na haraka. Tarehe 22 dhidi ya FAR Rabat, tukio ambalo linafanya sasa hivi hapa, tunakwenda kuzindua jezi zetu za kimataifa na tutakwenda kuzindua jezi hizi siku ya Jumatano kama sikosei, Jumatano kwa mujibu wa ratiba ambayo imepangwa. Tutakwenda kulaunch jezi zetu za kimataifa ambazo tutachezea mchezo wa kwanza wa FAR Rabat. Niwaambie mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, haya ya leo ya ligi yameisha hapa. Tuna kibarua kizito kweli, kizito kweli. Tarehe 22 tupo kwenye kundi gumu, tupo kwenye kundi zito, na sisi kwa sababu ni timu kubwa ndio tumeweka ugumu pia kwenye hilo kundi. Ingekuwa si timu mbovu tu, watu wangesema kundi hili kundi mchekea, lakini tumekwenda pale kwa sababu tuna deserve kuwa miongoni mwa stori kubwa Afrika.
Ndio, huyo ndio afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe. Hayo yazungumza hapo jana mara baada ya mchezo kati ya Young Africans dhidi ya KMC. Umeitazama vizuri sura ya afisa habari na mawasiliano ya Young Africans. Kuna kitu alikuwa anazungumza. Unajua wataalamu wa saikolojia huwa anakuwin kwenye muonekano wako kipindi unaongea.
Anaweza kukusoma wakati unaongea, huyo mtu wakati anaongea ana maana gani? Yaani kwa macho tu kabla tu kusikiliza unaweza kumwambia nina furaha, lakini akikutazama usoni hapana.
Lakini ukitazama hivi anasema kwa hata Ally Kamwe ukiangalia anavyoongea yuko very serious.
Naam.
Yaani inatupa ujumbe kwamba huyu ni Ally Kamwe.
Naam.
Huku ndani ya Yanga huku inawezekana wanaona hakuna urahisi wa wao kuwini kwenye hili kundi kama hawataweka juhudi.
Ili kundi.
Ndio anakuambia ndio maana tuko kwenye kundi gumu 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 sana.
Gumu. Naam.
Sio, unanielewa vizuri? Yaani kama kuna mtu ambaye hajui ni kwamba kundi alilopo Young Africans Champions League ni kundi la mabingwa.
Msimu huu la mabingwa.
Yaani ni yeye tu Yanga kwenye hilo kundi hajawahi kuwa bingwa.
Yeye ndo hana taji kwa bingwa, ndio.
1981, 81 if I'm not mistaken, 80 81.
Naam.
Huyu JS Kabylie ambaye anaonekana
Wajua ndo anayechukuliwa kama, ukiachana na Yanga, wanamchukulia JS Kabylie kama underdog naye.
yes.
Kwa hiyo ina maana kila mtu naye anaamini kwamba anaweza kapata alama pale
Yani JS Kabylie huyu ambaye anaonekana kama timu ndogo 81 ndo alikuwa champion.
ndogo. Alikuwa champion wa hili liko.
Huyu wa hili kombe, japokuwa alikuwa kuna jina alikuwa anatumia.
Naam.
Alafu 1990 yeye ndo alikuwa champion. Si unanielewa?
Juzi tu hapo.
1990 juzi kati tu hapa hivi.
Juzi kati tu naye amekuwa bingwa.
Achana na kizazi cha watoto 2000. Juzi kati tu huyu JS Kabylie alikuwa bingwa.
Naye amekuwa bingwa.
Sawa?
Yanga aliyopo anayeongoza kundi ndo namba 1.
Sasa achana na huyo. Kabla hujamfikia huyo kuna FAR Rabat.
Kuna FAR Rabat.
Huyu naye alishawahi kuwa bingwa.
Bingwa.
1985 alishawahi kuwa bingwa.
Naam, wa hili likombe.
Hili kombe tunamzungumza, hata rekodi yake ni nzuri msimu uliopita.
Naam. Msimu uliopita
Licha tu ya kwamba kwenye ile CAF Club Ranks anaonekana yuko nafasi ya 18.
hayupo ya 18, hajaokota point nyingi.
Sana. Alafu nenda kwa Al Ahly.
Al Ahly ambaye sasa hilo ukizungumza umezungumza baba wa klabu bingwa barani Afrika, ndo baba.
Yaani ule ndo kwa hiyo kwenye
Ni kama Real Madrid na UEFA Champions League, ni ngumu kumtenga Real Madrid na UEFA Champions League.
yes. Kwa hiyo Young Africans kwenye kundi lake ugumu mwingine anaupata ni kwamba anaenda kukutana na timu ambazo zina historia nzuri kwenye hili Ili kombe.
Ili kombe damu.
Japokuwa hauwezi ukaichukua historia kama ilivyo na kusema kwamba hivi ndivyo ambavyo itaenda kuwa.
Ndio.
Hapana, nyakati zinabadilika.
Nyakati zinabadilika na historia ipo ili zivunjwe.
Ehe.
Naamini hicho kitu walisema historia zipo ili zivunjwe, na historia zinasema ziwepo ili zitupe sisi funzo. Labda mfano kuna uliwahi kufanya kitu fulani, inakuwa ni historia imeandikwa au ni legacy fulani umeitengeneza. Saizi Al Ahly ametengeneza legacy yake kimataifa. Ina maana sasa anatafuta mwingine sasa ambaye naye atakompiti kuifuta nini ile historia. Ndio Young Africans anaingia kukutana na majanti yote ya Afrika. Anachotakiwa pale sio kuangalia yeye ni nani kwenye ile kundi. Yeye anabidi atafute nafasi yake mbele yao.
Sawa.
Ile unatafuta na unatafutaje nafasi mbele yao ni kuhakikisha unawafunga. Ule kusema kauli nzuri, if you want to be a champion you must the champion.
You need to be the you must be the champions.
Yes. Ila awafunge lazima aanze na FAR Rabat. Haijalishi FAR Rabat ana ukubwa gani. Achana na status hiyo, amekuwa bingwa, achana hatua aloishia msimu uliopita. Sasa inakuja nizamu kwamba leo tunafunga kidete. Waswahili wanasema tunamfungia kidete. Huwa ni kidete kibwebwe.
Hivyo hivyo.
Unamfungia kazi katika uwanja wa nini?
Sawa.
Wa Amani, kwamba kwa vyovyote vile lazima aache alama tatu. The same atakavyokuja mtu mwingine naye hivyo hivyo kuhakikisha anafungiwa kazi, anaacha alama tatu. Una uhakika ukipata sare yako moja na umeshinda mechi zako tatu za hapa nyumbani, una alama 9. Ukitafuta ya 10, ukibahatika ukampata mwingine wa kumlalia, Mswahili anasema ukamlalia nyumbani kwake au ukafunga, inakupa nafasi nzuri na unaweza kufanya kitu kimataifa.
Yeah, sure. Ni kitu ambacho Young Africans wako mbele nao na mbele yao, hawana budi kuweza kupambana nacho.
Naam. Kupambana nacho
Na mimi naongea haya mapema kwa sababu na labda msimu huu kwa sababu huyu rais wa Young Africans alisema nafani jambo lao la kwanza ni kufika hatua ya makundi.
ya makundi. Naam.
Yes, hiyo ndio target yao. Na baada ya kufika pale the rest will be a history.
Naam. Naam.
Sawa eh? Ukimsikiliza kiongozi unaona anajua nini anamaanisha kwamba akishatoka kwenye stage nikiingia stage, it means kiongozi anajua kwamba hata msimu uliopita nilifika hatua ya makundi lakini sikufuzu.
Ndio. Naam.
Nini ambacho kiliniangusha? It means Young Africans walishakaa chini na kufanya evaluation, ambacho kiliwaangusha ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, si ndio?
Evaluation. Ndio.
Maanake sasa wanatakiwa kuangalia msimu huu wasije wakaruhusu yale ambayo yalitokea msimu uliopita ikawa sababu ya wao kushindwa kwenda hatua inayofuata, wayaruhusu na msimu huu yaweze kufanyeje?
Yale. Iweze kuwatawala.
Yaweze kutokea.
Naam.
Maanake msimu huu mnakuja na strategies zingine mpya ambazo mnaona ya kwamba hizi tukiziweka kulingana na hawa watu tunaoenda kukutana nao, tutafanikiwa tu.
Naam.
Bahati nzuri ni kwamba game za Champions League zinachezwa nje pamoja na ndani ya uwanja.
Na nyumbani na ndani ya uwanja.
Sio, unanielewa vizuri?
Nje
Ni nje pamoja na ndani ya uwanja.
na ndani ya uwanja.
Japokuwa
Sasa nje hiyo sio usituaminishe, tuamini kwamba nje.
sijajua umeelewaje, lakini nje ya uwanja, moja ya mikakati ambayo pia imekuwa inampa nafasi sana Simba kufanya vizuri kwenye Champions League.
Nje tubaki nayo. Ndio.
Yaani kuna vitu tu unamfanyia mpinzani wako, kujua namna gani ambavyo unamweka kiseko, yani unamfanya afili kwamba nipo ugenini. Sijajua umeenda wapi, lakini nilikuwa namaanisha ya kwamba yani unamtengenezea mazingira ya kumfanya afili kwamba nipo ugenini, hapa sio nyumbani kwangu. Si unanielewa vizuri eh?
Nyumbani kwangu. Ndio.
Hata Al Ahly alivyochagua kuja na mapipa ya vyakula, kuna kitu aliona kipindi anakuja kucheza mechi na Simba ile FL.
FL.
Kuna kitu aliona. Yaani Al Ahly hakukurupuka tu kwamba sasa naenda na mapipa ya chakula kule.
Al Ahly Tripoli nao the same hivyo hivyo, Al Ahly Tripoli kabeba kila kitu chao.
Yaani hawakukurupuka tu kwamba sasa tunaenda na mapipa ya vyakula. No, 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 no. Kuna kitu walifanyaje? Kuna kitu waliona. Kwa hiyo
Wamemwandalia mazingira ya nje kwanza.
yani mazingira ya nje ya uwanja yamfanye awe yani afeel kwamba hapa sio nyumbani kwangu.
Hapo sio nyumbani, ndio.
Sawa, yani mazingira tu yanamfanya yani
Asirelax kama walichokifanya Silver Strikers kufika nyumbani wanajirelax.
asifike Tanzania akaanza kuhisi kwamba mbona kama yani mazingira ya nje tu yanaanza kumpa confidence. Tayari kuna saikolojia nje imeanza kutengenezwa kwake.
Naam. Naam.
Hata akiingia uwanjani ana nusu ya saikolojia ya ushindi ameitoa nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Si unaelewa eh?
Naam.
Yani haimaanishi kwamba sio muende mfanyie vurugu, sio mfanyie kuna vitu tu unafanya, yani unamfanyia mgeni mpaka yeye mwenyewe anasema kweli huu mji wa watu. Si unaelewa?
Naam.
Yani huu mji wa watu. Mpaka anaingia uwanjani tayari huku nje umemchezesha.
Naam.
Yani umemchezesha vizuri tu huku nje.
Umemwandaa.
Mpaka anaingia uwanjani sasa huku inabaki mikakati yenu nyie kama timu, kwa sababu pale kinachoenda kufanya kazi Ni miguu ya wachezaji wenu kuamua
Yenu sasa. Naam, uwezo binafsi wa mchezaji, ufundi wa kocha, utaratibu mlivyoandalia huo mchezo ndio uje waamue matokeo.
Kuamua mechi.
Naam.
Kwa hiyo wewe unajua kabisa kwamba mimi na leo nikitoka hapa nikienda Morocco, kisaikolojia nje ya uwanja napaswa nijipange hivi.
Naam. Naam.
Sinaelewa vizuri Kisaikolojia nje ya uwanja, ila mkakati wangu wa pale nyumbani nimeutimiza vizuri na yule mtu kaniachia alama zangu.
Ndio. Naam. Vizuri.
Sio?
Alama zako ndio.
Kwa hiyo yeye mwenyewe ana kipengele huku kwake. Ataenda kunifanyia nini na mimi ngoja nijiandae hivi na hivi na hivi na hivi.
Naam.
Sawa? Yani tactical unajiandaa nje kwanza.
Ndio.
Unamalizana naye nje, huku ndani, yani hata kama atakuharibia nje sio sana.
Ndio.
Sawa eh? Yani hata kama atakuharibia nje sio sana.
Sana.
Utaingia uwanjani hata kama ukipoteza unasema fresh, ila kule nyumbani wewe uliniachia alama zangu. Sio, unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Ni moja ya vitu ambavyo Afrika bado tunaishi navyo.
Naam.
Yaani haiwezekani FAR Rabat eti aje Tanzania eti muanze kumpa mikono. Hey baba, hey, karibu sana eh. Hongera bwana. Hey, jisikie uko nyumbani. Never. Kwa nini ujisikie uko nyumbani?
Naam.
Jisikie upo nyumbani kwe. Yaani wewe jisikie upo ugenini. Mimi ndo nijisikie niko nyumbani.
Huko nyumbani.
Yaani ukishamwambia hivi yaani ukishaanza kumwambia tu, hey bwana karibu sana nyumbani hapa bwana, jisikie uko huru.
Ile home advantage ifanye kazi kweli.
Ah, nusu ya ushindi umeshaanza kutengenezwa nje ya uwanja.
Naam.
Kabla ya kufika, yaani wachezaji wanaingia uwanjani wana full confidence.
Uwanjani.
Ila mchezaji anaingia uwanjani huku nje kafanyiwa manjengeka ya kutosha.
Ndio.
Simaanishi hayo mambo ambayo watu wengine wanayawaza.
Naam.
Kuna manjengeka huko kafanyiwa hadi yeye mwenyewe kaingia uwanjani anasema bwana tumalize hii mechi tuondoke kwenye hii nchi.
Tuondoke.
Si unanielewa vizuri?
Naam.
So mtu anamaliza mechi anasema ah, endelea kubaki.
Huwa picha linaanza, unaweza kukalishwa airport karibu masaa 3 sijui mpaka 4. Nasikiaga sijui ni ya kweli.
Mzee, hiyo inatokea.
Airport unakaa masaa 4 mpaka 5.
Yani
Nilisikia Simba walilalamika walipoenda kucheza na ilikuwa ni Raja nini RS Berkane. Nasikia wamekalishwa airport karibu masaa 4 mpaka 5.
Sasa hiyo sasa hiyo afu baadaye linakuja basi.
Mko airport.
Si unaona labda si wanafikia nani? Wanafikia uwanja wa Mwalimu Julius pale International Airport. Wanafika pale, wanasubiri boti za kwenda Zanzibar.
Visiwani Zanzibar.
Ile boti pale haipo ile. The whole day ile boti haipo.
Haipo.
Yaani mpaka unaweka ule mchoko kwenye ndege, unawatafutia sasa waambia nyie poeni hapo, boti iko kule. Kwa hiyo tunaisubiria boti ije. Unawapiga kama masaa 4 pale 5, Waarabu
Wanaweza wakaamua wachukue moja pipa moja kwa moja mpaka Zanzibar.
Inawezekana pia hata wakifika Zanzibar mnatafuta kimbwengeko kingine. Yaani lengo muwachoshe tu nje ya uwanja, yaani wajisikie tu vibaya nje ya uwanja. Yaani ni kutengeneza mazingira wao wajisikie tu vibaya. Yaani kwa Tanzania wajisikie vibaya, waingie uwanjani wacheze mechi, wamalize, wachukue ndege waondoke, wameshawaachia alama zenu.
Naam.
Na nyinyi mnajipanga, mnajua tukienda kule
Kuna lolote litafanyika. Naam.
ndicho ambacho tunakizungumza.
Tunakizungumza.
Lakini tukirudi kwenye issue ya jezi Hasani,
Tarehe
hopefully Young Africans watakuja kitofauti.
yes, watakuja kitofauti kwa sababu tumeshuhudia walianza na tarehe 20, wao ndo tarehe 26, 25 mwezi wa ngapi uliopita wakati ligi inaanza walizindua jezi zao za kwanza kama unakumbuka yes, wao ndo walikuwa wa kwanza kuzindua jezi.
Wao ndo walikuwa wa kwanza eh?
Walipozindua jezi walizindua jezi tatu kama unazikumbuka vizuri, ambao ile ina chapa ya mdhamini mkuu wa ligi kuu ambayo ni SportPesa kama mdhamini mkuu, alafu pembeni wana GSM kama mdhabuni wa kusambaza nini jezi.
Sawa.
Msimu huu kutoa taarifa kwa sababu baada ya kuachana na aliokuwa mbunifu, yes, wa mwanamitindo wao, msimu huu hatukujua kwa sababu hawakutoa
Sheria Ngoe. Mwanamitindo, mtengenezaji wa jezi, mzabuni tunasema, yeah.
mtengenezaji, lakini sheria naye si mwanamitindo naye ni mbunifu wa jezi, lakini hakuonesha mara ya pili, hakuonesha nani ana mkataba rasmi na jezi, ukiachana na GSM ambaye anajulikana, lakini hawakutoa taarifa kamili kuhusu aliyepewa kitengo kamili cha kutengeneza jezi za Yanga rasmi.
Okay, fine. Sawa, sawa.
Baadaye tena wakatoa jezi za pili, walitoa toleo la pili baada ya jezi kuwa wametangaza jezi Simba zao, Simba nao walitangaza jezi zao. Baadaye Yanga tena wakatoa toleo la pili. Toleo la pili walisema walikuwa wanapigana vita dhidi ya kampeni ya jezi feki kama unakumbuka.
Yes.
Kwa wakawa wametoa jezi nyingine. Jezi ya pili ambazo walizitoa zenyewe zilikuwa na mzabuni tofauti ambayo ilikuwa ni NNI hapo Nia.
Nia. Yes.
Kila mtu alikuja na maswali wakihoji Nia ni nani, lakini hakutoka majibu wazi.
Majibu sasa sahihi nikwambie, Nia ni alipewa oda na GSM.
Alipewa oda na GSM.
Yaani GSM hizi ndo ana mkataba na Yanga kutokana na uzalishaji wa jezi feki.
Naam. Naam.
GSM akaipa ile kampuni kwamba nyie tengenezeni hizi jezi, badilisheni tu vitu vichache, then sambazeni.
Yes. Naam.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo hakuna shida yoyote kwa sababu mkataba Alioingia Yanga yeye aliingia na GSM.
Ni GSM.
Ila GSM ka exchange tu kampa mtu kwamba wewe tengeneza hivi na hiki. Japo kila kitu kimekaa kwenye standards zile ambazo Yanga wanazitaka na GSM, so no problem.
Yanga wanazitaka, ndio.
Ndio maana wakazichukua wakadistribute kwa mashabiki wao.
Ndio. Na lengo kuu zaidi walisema wanapigana dhidi ya jezi feki kama unakumbuka, maana kumekuwa na mtindo tumeushuhudia sana Tanzania. Leo ukishatengeneza kitu chako, wazee wa copy and paste inaitwa, wazee wa kukopi wanakopi wana paste, wanatengeneza jezi zao. Tumeona hata Simba nao wakipigana vita dhidi ya jezi feki, kwa the same na kwa Yanga. Kwa hiyo msimu huu tunasubiri siku ya Jumatano, nafikiri tunavyozungumza ni Jumatatu, kwa hiyo mzigo unaweza ukatoka ni siku moja tu watu huko sokoni.
Yaani inatambulishwa, ikishatambulishwa maana yake mzigo huko, yani mzigo unakuwa madukani, inasubiri kitambulisho ndo.
Yes. Rasmi watu waanze kuvaa uzi.
Nafikiri kwenye jezi za kimataifa wanapaswa waue sana Yanga.
Kwa yes, ili waweze kufunika jezi za nyuma ambazo walikuwa wamefanyaje, wamezitoa.
Wamezitoa na moja distributor mmoja wa jezi za Yanga aliniambia msimu huu
Kuna namna wakasema pengo la sheria linaonekana.
inawezekana kwa nani ameniambia tu msimu huu jezi za Yanga hazijauzika sana kama msimu uliotoka kumalizika. Jezi za Simba ndio zilikuwa zinauzika sana.
Linauzika, ndio.
Bwana mtazamaji wa Data Sports, tunakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Wale wazee wa kunisikiliza vizuri, kuna kitu nimekizungumza hapo vizuri mwishoni, wakati nazungumzia issue za nje, kucheza nje ya uwanja.
Nje kucheza nje ya uwanja.
Najua tu kuna watu watakuwa wameninukuu vibaya, ila kama unahitaji maelezo zaidi nitafute mimi Florence, nitakupa maelezo zaidi na nini ambacho mnyama amekuwa anafanyaga nje ya uwanja kinampa matokeo.
Inaonekana unakijua vizuri zaidi.
Najua vizuri. Sema sasa hapo huwezi kuongea kwenye media. Asante sana kwa wewe ambaye hujachoka kuifuatilia Data Sports. Asante sana kwa Paco ambaye ndiye aliyekuwa anatushoot au anatutap. Mpaka wakati mwingine, bye.